Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Producer S2kizzy anaonekana kwa ukubwa sana, atakuwa ni mmoja kati ya producers ambao watakuwa wamehusika kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuandaa EP ya Diamond Platnumz. Hii ni EP ya kwanza kwenye maisha ya muziki wa Diamond Platnumz ambayo itaachiwa March 4 mwaka huu hapa 2020. Sasa alichokishare S2kizzy kwenye Insta story yake kimedhihirisha kwamba huenda album ya Diamond Platnumz ikawa ni jambo lingine, kwa sababu tumefahamu S2kizzy na Diamond Platnumz wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu sana na wamekuwa wakitoa mawe, nazungumzia ngoma kali. So S2kizzy ameweza kupost na kuandika "coming hard on this Diamond Platnumz EP." Hii ikiwa ni ishara ya kwamba S2kizzy ameisifia kwa kiasi kikubwa, na kama producer ameisifia, anazungumzia mwandaaji wa kazi hiyo. So kazi hiyo itakuwa ni kubwa kwa ukubwa sana nao uzungumza pia, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa kutoka hapa ambaye wasanii wengi pia kutoka nje ya hapa wanamtazama pia kama msanii mkubwa kutoka kwetu, wengi wakiwish kufanya naye kazi, wengine wameshafanya naye kazi pia, na mengine mengi pia kibiashara, kimuziki na vitu vingine ambavyo vinahusiana na Diamond Platnumz mwenyewe. So S2kizzy kupost kuhusiana na mchongo huu hapa kunaonyesha kabisa EP ya Diamond Platnumz ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki itakuwa noma kwa upande huu hapa ambao S2kizzy mwenyewe kama mtayarishaji anauona pia. Kwa upande mwingine kutoka +234 nazungumzia Nigeria, West Africa, kuna story kumhusu Starboy Wizkid ambaye kupitia Essence Remix featuring Justin Bieber na Tems pia inaendelea kumpa mafanikio makubwa, kwa sababu nyimbo hii hapa imeweza kushinda pia tuzo mbili kwenye tuzo kubwa za 53 za na NAACP, yani Imagine Awards nchini Marekani. Wizkid ameshinda tuzo ya Outstanding International Song kupitia wimbo wa Essence ambao amemshirikisha Tems na Justin Bieber, na Outstanding Music Video Visual Album kupitia record ya Essence pia. So unaweza kuona namna ambavyo Essence inazidi kumpa Wizkid mafanikio na ameweza kushinda International Awards mbili. Maoni yako ni yapi? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. EP ya Diamond Platnumz inakuja, Essence ya Wizkid inazidi kumpa mafanikio makubwa sana. Asante kwa DSTV, Wasafi Bet pamoja na Samsung kwa kusimamia huu mchongo. Kama unapitwa na taarifa, basi hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa basi isiwe na kupita kwa namna yoyote ile. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu @SamMisago. Fanya hivyo sasa hivi, maoni yako ni muhimu sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.